Mheshimiwa Zungu, mbunge wetu wa Ilala, Sheikh wetu wa Ilala Sheikh Adam, Sheikh wetu wa kata Sheikh Konsel, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali za mtaa, masheke wa misikiti yote 19 wakiongozwa na mwenyekiti wao Sheikh Wakati, mimi namtaniaga na muitaga Sheikh Time, na katibu wake au makamu mwenyekiti Sheikh Athman Zuberi, lakini huyu jamaa na kofia mbili, vile vile ni katibu wa jumuiya ya vijana taifa BAKWATA makao makuu. Na upande wa kina mama, dada yangu Salma Kabala, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wilaya Ilala, na katibu wake dada yangu Salma Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi sana toka tuko katika ulimwengu wa roho mpaka tunakuja katika matumbo ya mama yetu, mpaka tunakuja tunazaliwa. Yote hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutengenezeka kwa mwanadamu kunategemea pale anapokuwa katika tumbo la mama. Pakiwa na kasoro pale, basi anatoka na kasoro. Kasoro hizo maprofesa wote hawezi kuzibadilisha. Lakini hivyo hivyo kutengeneza kwa akhera yake ni kunategemea ni hayo maisha ya dunia. Akiwa na kasoro hapa, kasoro hizo haziwezi kurekebishwa katika kaburi. Kwa ndugu zangu, sisi tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kutuneemesha neema hizi, kwani angelitaka mimi angenichagua kiumbe yoyote, angenifanya mimi panya, angenifanya mimi mende, angenifanya mimi ng'ombe, lakini kanichagua katika binadamu akanipa ashraful makhlukat. Halafu ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema iliyoje! Mitume alayhi salamu waliopita wametaka kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakupata chansi. Mimi na wewe tumepata. Ndugu zangu, jambo la kushukuru. Lakini vile vile kabla sienda huko, jambo la kushukuru sana huu umoja wetu huu wa misikiti 19. Nakumbuka mimi wakati Sheikh Wakati ametoka katika masomo Misri, tulimpokea hapa mwaka 96, akawa na ukereketo wa kutengeneza umoja huu. Aliungwa mkono na Sheikh Abdallah Matulanga, Sheikh wa msikiti wa mtaa Mwanza, Sheikh Anzuruni, lakini vile vile na Sheikh wangu Sheikh Hamis Meri alikuwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrudishe. Sasa umoja huu ukatengenezeka, tukawa tunaswali Idi pamoja pamoja pamoja, waheshimiwa wengi wakawa wamekuja, mamufti wote wamepita hapo, wamesali na sisi, na umekwenda mpaka tumefika hapo sasa hivi. Inafika miaka 24 sasa hivi toka 1996 mpaka sasa hivi 20. Ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio imetukusanya hii katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuwapongeze hawa, lakini vile vile tuwaombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kudumu katika umoja huu. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hii neema aliyotupa inatakiwa sisi tuithamini. Hebu angalia, katufanya sisi ummati Muhammad, mtume ambaye amekuja wa mwisho, lakini amekuwa kiongozi wa mitume wote alayhi salam. Kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kaiumba hii dunia. Adam alayhi salam, mahari yake kwa mama yetu Hawa ni kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo mahari vile vile jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alafu msamaha wake vile vile umepatikana kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale alipokuwa akakosea akamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Dua zetu sisi tukiomba, kama hatujatanguliza kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi dua hizo hazipandi. Allah subhanahu wa ta'ala amemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutupitisha sehemu zote, na yeye akawa rehma kwa ajili ya ulimwengu wote, rahmatul lil alamin. Lakini angalia, rahmatul lil alamin yeye hakuwa kwa nafsi yake, bali zile amali zile ambazo zilikuwa natoka katika mwili wake ndo zimekuwa sababu ya rehma mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu ingekuwa dhati yake peke yake basi hayupo sasa hivi, lakini yale matendo yake yale ndio tunaendelea nayo, ndio imekuwa rehma kwa ajili yetu. Kila jambo utakalofanya alilofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni rehma kwa ajili yako na ni sababu ya mapenzi ya Allah na sababu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, kul in kuntum tuhibbuna Allahu fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ukitaka waambie hawa watu kama wanataka kunipenda mimi basi wakufate wewe, itibaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nitawapenda na vile vile nitawasamehe madhambi yao. Sasa hiyo ndio rehema yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema. Chochote utakachofanya kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni sababu ya kupata msamaha na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mambo madogo madogo tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiyashika tayari inakuwa ni ibada, na ukifanya wakati ule kila utakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuhesabia ujira mkubwa sana. Anasema mafumo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwamba yeyote atakayehuisha sunna yangu moja katika zama za mwisho, zama zetu hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ujira wa mashahidi 100. Lakini vile vile anasema man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana mai fi janna, atakayehuisha sunna yangu hakika amenipenda, na yote atakayekuwa amenipenda mimi nitakuwa naye katika janna. Tiketi ya peponi hiyo. Sunna ndogo ndogo tu hivi. Umekunywa maji kama alivyokunywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari kila sunna utakayohuisha katika kunywa maji ujira wa mashahidi 100, lakini vile vile wakati wote ni ibada. Umekwenda wewe Baitul Khala chooni kama alivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kitendo utakachofanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeingia kwa mguu kushoto, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, sunna. Umekaa katika kile kitako ambacho cha kujisaidia, sunna. Kila utakalolifanya mashahidi 100. Lakini kipindi chote uko chooni wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakuhesabia kama uko katika ibada. Hebu angalia hii, huko wewe unakula chakula, kila utakalofanya kitendo cha katika chakula katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashahidi 100, lakini kipindi chote unachokula chakula ni ibada. Umelala usingizi wewe, usingizi kuanzia mwanzo wa usingizi wako, kila sunna uliohuisha wakati wa kulala, umeelekeza uso wako kibla, umelala katika ubavu wa kulia, alafu vile vile umemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sunna umehuisha mashahidi 100, lakini kipindi chote ulichokuwa umelala wewe mpaka unaamka ni ibada. Sasa kwa kuto kufanya hayo au kwa kuto kutumia, kuto kubadilisha life yako ikawa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata hasara. Kwa sababu sisi tuna mita hapa, kuna mita zinatembea, kuna mita ina count mambo yako ya akhera wakati wote ina count, toka unaamka asubuhi mpaka unalala mpaka unaamka ina count. Jambo unalofanya linaingia. Alafu wakati katika siku ya kiyama anasemaje Allah subhanahu, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hebu fikiria, itahesabiwa kheri iliyokuwa kama vumbi dharra, na vile vile itahesabiwa shari iliyokuwa kama vumbi. Sasa wewe kila sunna utakayohuisha ni kheri, kwa sababu sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi kwa siku itapotea, lakini sunna ya Bwana Mtume sasa ujira wake utabaki milele.
Sasa katika mizani tunahitaji sisi thawabu nyingi zenye uzito mkubwa ambazo zote tunazipata kutokana na rahmatul lil alamin Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu watu waangalie kwa nini inapatikana kwetu sisi udhaifu wa kutokufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kinasababisha? Acha sunna, hata faradhi. Swala za faradhi zinatupita. Utakuta dhuhuri mtu inampita, asri inampita, anaweza kazi huyo akiona kaucha Mungu kidogo basi atazikusanya wakati wa Isha, lakini mwingine zinampita hivyo zimekwenda zake. Sasa swala zinapita, amali njema zinatupita, muamala wetu unakuwa mbovu, muashara wetu mbovu, akhlaq zetu ndio hivyo. Nini kinasababisha hicho? Kwa nini hatuna thamani sisi ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini sisi hatuna thamani ya swala? Kwa nini sisi hatuna thamani ya hivi vitu vyote? Kwa nini? Sababu nini? Isha wakati nini kimepotea katika jamii? Sasa hivi nilikuwa na discuss na Sheikh Council hapa, nasema nini, kitu gani kinasababisha mpaka Muislamu tena tunakwenda kabisa kumzika mtu, utakuta watu wanazika mtu anakwenda katika mazishi, maiti inaswaliwa pale ndani, yeye jamaa amekaa nje pale anasubiri. Washazali huko. Sasa wewe mbona uende kusali hivi? Unamuona mwenzio anakufuniwa, anaingizwa pale katika jeneza, anawekwa pale mbele, anaswaliwa, alafu atakwenda kufukiwa, we bado tu hujashtuka wewe. Nini inasababisha? Masheke tuko hapa, masheke 19 wa misikiti yote ya Ilala, masheke mbalimbali wako hapa. Nini kinasababisha? Mheshimiwa Zungu, nini kinasababisha? Katoka. Nini kinasababisha? Yote hii inapatikana kwa sababu ya udhaifu wa imani. Ndugu zangu, imani zetu zimekuwa dhaifu. Sisi hatujamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa. Tumetukuza vingine. Ndani ya moyo humu kumejazwa vingine, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luqman anasema pale palipokuwa na yakini yako, pale yakini ya mwanadamu pale ilipo, ndio matendo yake yanafuata pale. Yaani matendo ya wanadamu yapo pamoja na yakini yao. Pale ulikuwa yakinisha pale kwamba pale nina kipato, basi spidi zote zinakuwa pale. Hapa pana hiki, spidi zote zinakuwa pale. Sasa yakini ya suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna, yakini ya swala za fardhi hakuna, yakini ya kutekeleza muamala sawa sawa hakuna, kwamba hii mimi nikifanya ni kosa, bala lake ni hili, hamna yakini hiyo. Dunia imejaa, akhira imesaulika. Tumeelekea makhluk, tumemwacha Khaliq. Tumeelekea mali, tukaacha amali. Basi sasa kinachotakiwa kufanya juhudi ya hizi yakini ziweze kupanda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama khalaqta jinna wal insa illa liyabudun, hajamuumba yeye jini wala mwanadamu isipokuwa fanye nini? Waabudu. Tuabudu katika utaratibu gani? Alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utume, nini alianza nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume, nini alianza nayo katika kutufundisha ibada? Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza baada ya kupata utume, ni jambo la kwanza kabisa kufanya dawa, kuwaelekeza watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa makorokoro katika nyoyo za watu, kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio juhudi aliyofanya. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ala inna fi jasadi mudgha fa idha salat salahat jasadu kullu fa idha fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiya alqalbi, kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kipande hicho cha nyama kikitengenezeka, mwili mzima umetengenezeka. Kipande hicho cha nyama kikiharibika, mwili mzima umeharibika. Kipande hicho ni moyo. Sasa huyu jamaa huyu ndo anayecontrol mwili wetu wote. Huyu kile alichokiyakinisha huyu ndio mwili unafuata. Huyu kama hapo ndani kuna mali, basi juhudi itafanyika mali. Huyu ndani kwake kama kuna amali, yakini ya amali, basi mtu atakimbia katika swala, atakimbia katika maisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana jamani? Yaani hicho tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya juhudi ya dawa, akawapeleka masahaba kumyakinisha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio mfanyaji, yeye ndio Khaliq, yeye ndio Malik, yeye ndio Razik, yeye ndio mwenye kuumba, yeye ndio mwenye kumiliki, yeye ndio mwenye kuruzuku, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kusikia, Katika kusikia kwake hakuna mapungufu. Wote hapa sasa hivi sisi tuzungumze na mataifa yote wanapokutana katika uwanja wa Arafa, wote wanasema Allah anawasikia wote. Yeye ndo mwenye kuona, katika kuona kwake hakuna mapungufu. Iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, anaona mbele, anaona nyuma, anaona juu, anaona chini, anaona kulia, anaona kushoto, kote Allah anaona. Hahitaji mwanga, hahitaji kiza katika kuona kwake. Umejificha chumbani wewe, Allah anakuona. Inakuja katika hadith kursi, Allah anasema hivi, huyu mja wangu watu wote umewaonea aibu wewe, umejificha kwao, mimi tu nionee aibu. Mimi unene manake uko dhahiri hari mbele mbele Allah Subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo yeye mwenye kuona basira, yeye Allah Subhanahu wa ta'ala ni alim, alafu hahitaji chochote Allah Subhanahu wa ta'ala, si muhtaji Allah Subhanahu wa ta'ala. Hii yote hii kutuneemesha hii mpaka kutufikisha katika umati Muhammad s.a.w, kutupa sisi tuwe ndani ya umati Muhammad s.a.w, chini ya Mtume s.a.w. Hii yote Allah Subhanahu wa ta'ala katuneemesha tu, lakini hana mahitaji na sisi. Hata jina lake Allah Subhanahu wa ta'ala ukiangalia, yeye Allah Subhanahu wa ta'ala hahitaji hata zile herufi za jina zake. Hebu angalia jina la Allah Subhanahu wa ta'ala ina herufi nne. Sheikh wangu nini? Alif, Lam, Lam na he, au sio? Alafu herufi zenyewe zote strong hizi, sio zile herufi ambazo zinategemea shadda na madda, hazitegemei hizi. Hizi zenyewe peke yake zinajitegemea. Herufi za Allah Subhanahu wa ta'ala hizi nne, herufi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad nne, herufi za Ahmad nne. Naona nne nne nne, alafu zote ni strong. Hazihitaji fata na kisra hizi, hazihitaji. Zenyewe hizo zinajitegemea. Sasa alif lam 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 la he, toa alif, toa alif, inabakia nini? Lillah, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, inamtaja Allah. Aya, toa kwa arifu we, itabakia nini? Rif, haina maana. Aya, toa alif, toa lam, ibakie lam na lam na he moja, nini? Lahu, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Aya, ondoa, ondoa alifu, ondoa lamu, ondoa lamu, bakisha he peke yake. Aya, niambie, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, inamtaja Allah. Hu pia inamtaja Allah, alif inamtaja Allah, lam inamtaja Allah, lam zikiwa mbili na he inamtaja Allah. Kila jambo linamtaja Allah. Allah hana mapungufu, hata maherufi yahitaji haya. Sasa huyu Allah Subhanahu wa ta'ala, huyo ndio anatumiliki sisi. Yakini yake inatakiwa ingie hapa. Allah Subhanahu wa ta'ala tusamee sisi, hata kumtaja sisi hatujui, hata kumtaja. Mimi nakwambia ni kumtaja vipi? Manake sasa hivi nikimtaja Magufuli, nini inakuja? Inakuja kwenye mind hapo, kwenye mawazo inakuja ile power yake na ule uwezo wake aliokuwa nao na vile anavyofanya, yote inakuja mbele. Ukimtaja mheshimiwa yoyote mwingine au ukimtaja polisi fulani au kamanda fulani, inakuja ile power yake na uwezo wake mbele yako. Si ndio? Sisi tumezoea mambo ya mushahada, mambo ya kuona, tumezoea kile tunachokiona, tunachokisikia ndio tunakubali. Sasa power yake yote inakuja katika mind, moyo unakubali na unaanza kuogopa tayari, sababu mtaja mtu fulani ambaye msito hapa bana, pana Magufuli hapa, nakaa sawa, lakini namtaja Allah ovyo ovyo tu. Allah anamtaja ovyo ovyo tu, hata habari una, hata kumtaja Allah Subhanahu wa ta'ala, sisi heshima yake ile adabu yake hatuna. Sasa ndugu zangu, iko haja ya kufanya juhudi, iko haja ya kufanya juhudi, yakini zitengenezeke, imani na yakini ziingie katika nyoyo. Mimi nikupe mfano wa imani na yakini iliyokuwa strong na iliyokuwa dhaifu, manake vile tulivyokuwa sasa hivi sisi. Sheikh Asman Zuberi, uchukue nani, uchukue tikiti maji hapo iko kwenye kichwa changu, alafu kakae pale, alafu ulenge shabaha. Tuseme Sheikh Asman Zuberi ndio mtaalamu wa kupiga shabaha, kashajifunza huko wapi sijui tayari katika mazoezi ya jeshini na nini, anaondoa tikiti maji. Anasema basi sasa tuweke chungwa, aweke chungwa naye vile vile anaondoa. Anasema sasa Sheikh Arif, ngoja sasa nikuonyeshe mimi shabaha zangu. Anachukua ndimu anaweka hapa na kijiko, naye vile vile anaondoa. Sasa sote tunauona huu mchezo huu, tunatengeneza imani na Sheikh Asman Zuberi kwamba mashaallah, huyu jamaa sio mchezo, ni mtu wa shabaha kweli kweli. Na dawa yake tutafanya, tutaenda nyumbani tutahadithia bana Sheikh Asman Zuberi, hatari kweli kweli bana, anapiga shabaha hatari. Sasa tuambizane bana, jamani, Sasa Sheikh Arif ambaye anamjua Sheikh Asman Zuberi na anayakini naye atoke pale mahala. Sasa uje wewe ukae hapa, tuweke tikiti maji, sio ndimu wala sio chungwa, tuweke tikiti maji, na atakuwa tayari eh? Sema ndio Sheikh Asman Zuberi alilenga siku ile sawa sawa, ana shabaha, lakini anaweza akakosea alafu akaniua. Sasa naudhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala tusamee ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala tusamee sana. Ndio yakini zetu zilivyo kwa Allah. Linatokea jambo, linapotokea jambo pale mahala, wewe angalia tu jambo likikutokea wewe unaelekea wapi, ndiko kwenye yakini yako. Tokea jambo lolote, si imetoka mfukoni, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa nani, nisaidie. Haya. Sasa ndugu zangu, iko haja ya kutengeneza hizi yakini. Masahaba wao walikuwa ikiwatokea jambo moja kwa moja, wao walikuwa wanaelekea, wanachukua udhu, wanasali rakaa mbili, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie yote haya yaliyokuwa hayo ni madogo, Allah wangu mkubwa. Ndio yakini ya masahaba ilikuwa hivyo. Sasa vipi itakuja hii? Kwa ajili yake inatakiwa sisi tufanye sana dawa. Mtume sasa mkafundisha dawa miaka 9 mpaka 13 kabla ya kushuka amri yoyote. Dawa tu. Mwalimu anayefundisha Mtume sasa, wanafunzi wanaojifunza masahaba, mwalimu bora, wanafunzi bora, miaka 9. Sasa mimi na wewe mwalimu bora kama Mtume hayupo, mwanafunzi yenyewe kama mimi bomu, nitajifunza miaka mingapi? Utakuta sisi natakiwa wakati wote, saa yote tukumbushane. Masahaba wao walikuwa wanakumbushana, wanasema Sheikh Asman Zuberi, ijlis bina nu'minu sa'atan. Anaambia njoo tukae kidogo tulete imani. Yaani walikuwa wanafanya midhakara ya dawa. Sheikh Konsela ananiambia sisi madrasa tunajitahidi sana kuwatengeneza vijana kwa imani. Ndio natakiwa madrasa kama hizi. Madrasa kama hizi zinazotengeneza watoto pamoja na imani ndio zinazotakiwa. Dada zangu na mama zangu, nyinyi huko hapo hapo mlipo sasa hivi, watoto nyinyi mnaweza mkawalea wakachipuka wakatoka udogoni wakakua kwa imani. Mtoto anapozaliwa pale tayari ashadhiniwa, ashakimiwa, lakini anapoanza kuzungumza pale, mfundishe Allah, mfundishe kumtamka Allah, fundishe subhanallah, alhamdulillah. Lakini mama anataka ataje mami, baba anataka ataje papa, basi ndio mtihani. Alafu ukicheza na mtoto ilo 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 ilo, sasa ilo ya nini? Mfundishe la ilaha illallah, subhanallah, mfundishe. Mtoto akiwa halali, mamangu namtisha na nini? Shetani anakuja, jini anakuja, babu anakuja, mbwa anakuja. Usimtishe na viumbe, mwambie Allah anakuona, Allah anakusikia, Allah atakuadhibu. Mtoto akija, mama anataka pipi, mama anataka pipi, mwambie mimi sina pipi, sina pipi mwanangu. Pipi na vitu vyote anamiliki Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah. Sasa kile kitoto kinyanyua mikono, Sheikh Asman Zuberi, yala taka pipi, yala taka pipi, Alafu mpe pipi, anajua Allah kaleta. Lakini mama anatoa mfukoni hela, mtoto anajua mama mfanyaje. Alafu akikuwa mkubwa kidogo, mama mfuko wake chenji hazitoshi, anamwambia nenda kwa baba, nenda kwa baba. Aenda kwa baba, baba anatoa, anajua baba ndo fanyaje. Ikifika mahala baba mfuko wake hautoshi kwa lile swala aliloleta mtoto, kama ni baskeli au kama ni nini, anaambia sasa, unajua kuna mzigo wangu mimi nimeagiza kutoka mikoani au si uko bandarini, basi nitakapokuwa nimeshafanya ile biashara mimi nitakununulia hiyo kitu. Kumbe mama, baba, shamba, duka. Kwa hiyo sasa mtoto yakini yake inazama huko. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yulad ala fitra fa abawahum yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, au kama kala alayhi salatu wasalam, kwamba kila aliyezaliwa kazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Wazazi wake wawili, nisikize dadangu, wazazi wake wawili au walezi wake, manake kuna wengine yatima, wale watakao kuwa namlea, wazazi wake wawili au walezi wake watamfanya Yahudi au Nasara au ya Majusi, au kama kala alayhi salatu wasalam.
Sasa mtoto utakapokuwa unamfundisha hivyo wewe, akisikia huyo hayya ala sala, hayya ala fala, njoo kwenye mafanikio, njoo kwenye swala, yeye anasema hapana, mafanikio hapa hapa kwenye duka. Hendi kusali huyo. Alafu ile toka utotoni hivyo mlea mama kila kitu, mama kila kitu, mama kila kitu, anatengeneza yakini. Ndio utasikia ajali ndio mama yangu tu, mtu anaondoka duniani kamtaja mama. Au utakuta mtu yuko hospitali anaumwa, yuko hospitali anaumwa, yuko hospitali anaumwa, mtu anamtaja mama, mzee, mtu mzima, mama, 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 kwa sababu yakini imezama pale. Kwa hiyo tujitahidi sana, dada zangu, mama zangu, watoto tuwalee katika imani toka utotoni. Lakini vile vile huu Uyahudi na unasara umajusi, kwa yale mavazi yaliyotakamvalisha, ule mwenendo utakaoishi naye, shule utakazomsomesha, hatari sana. Mtoto unataka umlee vizuri, alafu unamwacha katika shule za ajabu ajabu, anakwenda anafundishwa vitu vya ajabu ajabu, alafu mtoto anabadilika polepole mpaka mtoto anakutoka. Sasa hivi sisi hatuna muda wa kucheza na watoto, tunacheza na simu saa zote, saa zote screen touch, mtu umekaa na simu, mtoto anahangaika peke yake, mtu kuna simu. Sasa watoto tuwapeleke katika shule nzuri, katika madrasa kama za Sheikh Konsel, kama madrasa kama za Sheikh wangu ya Asman Zuberi, madrasa ambazo zinatengeneza watoto toka udogoni wanakuwa watoto wazuri. Kwa hiyo tujitahidi sana, swala tusimamishe. Masahaba wao walikuwa wanafanya juhudi ya imani, lakini vile vile walikuwa wanatekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala 100 kwa 100. Wakati wa swala umefika tu tukimbilie msikitini. Ndugu zangu, hakuna dini ya Kiislamu bila swala. Hamna. Baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Lakini fadhila yake, angalia Mtume sasa anasemaje? Mwenye kuswali swala tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa zawadi tano. Zawadi ya kwanza, anamuondolea dhiki ya maisha. Dhiki ya maisha sio kama maskini tu wanayo, hata matajiri wanazo. Mtu anaweza kawa na miliki vya kumiliki, anaweza kuwa katika nafasi nzuri, akawa nani, lakini ndani ya moyo wake vita vya pili vya dunia vinaendelea. Hana raha, hana chakula, hana raha katika chakula, wala hana raha katika usingizi wake. Tension, pressure. Lakini mtu atakayeswali swala tano, ahadi kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo mtu atakuwa na maisha mazuri. Dhiki ya maisha itakuwa hakuna. Anakula ugali na mlenda, akiweka kichwa kalala. Lakini vile vile zawadi ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataepushwa na adhabu ya kaburi. Kaburi ni mambo mawili, aidha ni shimo katika shimo ya moto wa Jahannam, au ni bustani kati ya bustani za peponi. Sasa inategemea na amali zake. Jambo la tatu, mtu atakapofufuliwa katika siku ya Kiyama, basi atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Zawadi ya tatu. Zawadi ya nne, atapitishwa katika sirat. Sirat nini? Daraja ambayo iko juu ya moto wa Jahannam, nyembamba kama unywele, kali kama wembe, umekanyaga tu vipande viwili na katika. Sasa mtu muovu pale atakwenda na katika na kwenda na katika na kwenda na katika, miaka 1500 safari yake. Ndugu zangu, haya maneno haya tunaona kama ni hadisi hadisi, lakini ndio yakini hii, ndio hakika, ndio tunakuelekea huko. Sasa mtu anapita akikatika, anapita akikatika mpaka aje afike mwisho miaka 1500. Kama muovu basi huyo saa zote anaenda kwenye jahannam, anarudishwa, anaenda. Lakini mtu ambaye atakayehifadhi swala tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampitisha kama umeme. Amekanyaga tu pale kafika. Umeme sinabonyeza pale time yako. Alafu zawadi ya tano, hiyo ndo mashallah babu kubwa hiyo, hakuna manake mfano wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi nyingine, Mtume sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua jukumu la kumuingiza janna mtu atakayekuwa ameshika swala tano. Sasa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatekeleza jukumu hilo. Huyo mtu atakuwa hana hesabu, anaingia katika mlango wa VIP, anaingia katika janna. Unafika pale wewe huna haja ya kuonyesha hata kadi, sura yako tu, ingia. Sasa mwenye swala tano, mahala gani hapo? Mahala pa mizani, mahala ambapo amali zinahesabiwa. Watafika watu madhambi yamezidi, motoni. Watafika watu thawabu zimezidi, wanaweza peponi. Lakini watafika watu mizani yao itabalance katikati, na itafika mahala iko draw. Sasa nasema bwana, nenda kalete dharra moja, kalete thawabu moja kwa mtu yote unayemjua.
Ndo hapo yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli mrihim minhum yawmaizin sha'nu yughni. Siku yapata shika hii hakuna yoyote atakayemsaidia mwenzake. Sasa ndugu zangu, si mama, si baba, si ndugu, si kaka, si mke, si nani mume, yoyote atakuwa yakusaidia. Kitakachokusaidia ni amali zako. Tunafanya juhudi ya vitu vitatu ndugu zangu. Tunafanya juhudi ya amali zetu, tunafanya juhudi ya familia zetu, lakini tunafanya juhudi vile vile ya amali zetu. Wakati tunakwenda makaburini, zote hizi mbili zinarudi na bakia moja tu. Ipi inabaki? Inabaki ya amali yako. Unashushwa nayo kaburini, alafu unakwenda zao akhera. Kila ulichofanya ndio unakwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tutengeneze swala zetu, tusome sisi kwa masheke, tujue dini yetu, tujitahidi tumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutengeneze sisi mambo yetu na binadamu wenzetu. Tufanye mambo yetu yote kwa ikhlas. Tuko katika hadhara Bwana Mtume sallam, tujifunze akhlaq za Bwana Mtume sallam. Mtume sallam alikuwa hajui kumdhulumu mtu, alikuwa hajui kumdanganya mtu. Mtume sallam yeye alikuwa mbora wa viumbe wote, alikuwa yeye manake kila anachokifanya kiko safi kabisa, hata mbele yake awe Yahudi awe Nasara awe nani, yuko clear. Lakini sisi tuna fatwa zetu bana, fulani hii unaweza ukadhulumu tu kwa sababu sio Muislamu, hamna hiyo. Kwa hiyo akhlaq za Bwana Mtume sallam na akhlaq bora kabisa, bora kabisa. Mtume sallam kafundisha silman katak ati man haramak afu man dhalamak, munge aliyokukata mpe aliyokunyima, samehe aliyokudhulumu. Tuyafanye mambo yote haya kwa ikhlasi, alafu tujitahidi sisi kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujifunza haya yote haya ili aje katika maisha yetu. Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zije katika maisha yetu, swala tusimamishe, tujifunze. Yote haya yatakuja pale ambapo utatenga muda ukaendea hayo. Masahaba wao walikuwa wanafanya hii juhudi wakati wote. Sisi natakiwa tufanye masaa 24, 24/7 natakiwa tufanye juhudi hiyo. La ilaha illallah Muhammad rasulullah, vipi itakuja katika maisha yake, maisha yangu? Inataka juhudi ndugu zangu. Mimi nimefurahi sana kualikwa hapa na umoja huu naujua muda mrefu toka nilipokuambia 96 mpaka sasa hivi, na hivi sasa hivi tumekusanyika hivi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tuliokuwepo hapa, sote Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi tulivyo atukutanishe katika janna. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali kwa juhudi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile juhudi alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, sisi vile vile tu wenye kuifanya. Akina mama mnaweza mkafanya, akina baba mnaweza mkafanya. Akina mama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni nafasi kubwa sana. Hajawafanya mitume akina mama, lakini amewafanya walezi wa mitume. Mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa katoa mali yake yote kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mwanamke, Mama Khadija radhiallahu anha. Na huyo ndio alikuwa mtu wa kwanza aliyekuwa amekubali Uislamu. Mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa amekufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sabilillah ni mwanamke vile vile, Mama Sumaya radhiallahu anha, sio? Mtu wa kwanza aliyekuwa mwanachuoni Sheikh Council, sio wanaume. Mtu wa kwanza aliyekuwa mwanachuoni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke vile vile, Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo kina mama nyinyi msione kama nyinyi watu wa jikoni, watu wa sijui nini. Nyinyi mnaweza mkafanya juhudi majumbani mwenu, mkisimamia nyinyi dawa, basi nyumba inabadilika, familia inabadilika, umma unabadilika. Mwanamke mmoja ni bora kuliko mawali 70 atakaposimama katika dini. Kwa kina mama, kina baba wote kwa pamoja tufanye kazi hii ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupeleke mbele.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Tutakuwa tayari inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tukubali.